Mtazamaji, je, vijana wa mitaani wana nafasi kuboresha jamii? Mwanahabari wetu Geoffrey Kirui alitangamana na baadhi ya vijana ambao wameamua kujitafutia riziki na kujiondoa katika minyororo ya kutumia dawa za kulevya na sasa wanahudumu katika sekta ya matatu hapa jijini Nairobi.
Nje ya jumba la Agro hapa jijini Nairobi, tunakutana na vijana hawa katika pilkapilka za kujitafutia riziki. Mmoja wao ni Kelvin Abakuse, ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Technical na pia utingo wa matatu hizi zinazohudumu katika jiji na mtaa wa South B na C. Tulimpata akitoka darasani baada ya mtihani wa mwisho wa muhula akielekea kazini tayari akiwa amevalia sare zake. Kila nafasi anayopata nje ya masomo huitumia angalau kujichumia riziki.
Nimegrow bila paro, so nimekuwa nikijifunza kusurvive. Although I have some support from my aunt and my uncle, but one day my aunt told me that I might go somewhere and never come back right now, so you have to look for a way you can do it, you can survive by yourself.
Kelvin ni mmoja kati ya vijana waliojitosa katika sekta hii inayohusishwa na ubaradhuli ili kujikimu kimaisha. Na usilolijua ni kama usiku wa giza. Kando na sare nadhifu, baadhi ya vijana wanaohudumu katika shirika hili la matatu la Tel Aviv walikuwa wamezama katika lindi la uraibu wa dawa za kulevya na uhalifu. Kifo kwa mtutu wa bunduki kikwakodolea macho kila kukicha.
Mimi mwenyewe kusema kweli nilikuwa natumia hizo madrugs manini. Mimi kwa hizo vitu zingine tukapunguza hizo vitu. Kama sasa mimi nakuambia sasa nimereform, niko sawa.
Mpaka vijana wa bunduki tumewatoa, tumewaleta kwa hii Tel Aviv. Tuna reform vijana. Tunapigana hii vita sababu ya vijana wetu. Kila siku hatuwezi furahia kuona watu wakiuawa, kijana ameuawa, kesho kijana ameuawa. Tumeshikana hapa na kila mtu atusaidie.
Na japo mazoea yana tabu, ni safari wanayoipiga hatua kwa hatua na hata baadhi yao kurejelea masomo yao. Mwanzilishi wa shirika hili Jimal Ibrahim anaandamana nao kwa ushirikiano na mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya na kada.
We need to empower a lot of youth. Youth wengi wanatoka chini, wakifika age of 30 kazi zote zimeblokiwa. So ndo tumeamua kuempower many youth waende shule, waende wasome, of which tunawapatia that mandatory rate ya half salary na yao mishahara yao. So inakuwa sako ikishalipa nusu, yeye anajilipia nusu shule. That's why ndio unajua education is the key for everything. So tusipokuwa na inspiration ya kuinspire our youth na tumewatoa kwa street na kwa drugs, na kila mwisho wa mwezi tunawatoa, tunawaleta kwa rehab.
Once we talk to the youth, kuna project tunawapa, like tukienda tuongee nao, wachaneni na pombe, wachaneni na madawa za kulevya. There must be something you're giving them so that they can stop whatever they are doing.
Mgala muwe na haki zake mpe. Kwa vijana hao, safari ya kupiga vita uraibu ni hatua baada ya hatua, kila mmoja akitumai kuimarisha maisha yake. Geoffrey Kirui, KTN Leo.